Tumekwenda kushuhudia mchezo wa mwisho kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wananchi Yanga hii siku ya leo, ambapo Yanga wameweza kupata ushindi mwembamba, tunaweza tukasema hivyo, wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Manungu Turiani jijini Morogoro, ambapo Yanga wameweza kupata goli lake kupitia kwa mchezaji wa ghali kwelikweli, tunaweza tukamuita hivyo kwa sababu ndiye mchezaji ambaye alinunuliwa kwa pesa ndefu kwelikweli kwenye kikosi cha Yanga. Hapa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye aliweza kupiga free kick moja kwa moja na kuweza kumshinda golikipa wa Mtibwa Sugar na kuweza kuandika goli pekee ambalo liliweza kudumu ndani ya dakika 90. Na hivi sasa Yanga wameendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kukusanya jumla ya pointi 50 kwenye michezo 19 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Yanga bado anashikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini afisa habari wa wananchi Yanga ambaye alikuwa pia ni afisa habari wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia Haji Sunday Manara, ameweza kusema ya kwamba ubingwa wa msimu huu basi unakwenda moja kwa moja kwa wananchi Yanga kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo itakwenda kuwashusha kileleni, na hivyo basi kusema ya kwamba Yanga ndiyo mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama vipi wapewe ubingwa wao mapema kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukumbuke kwamba Yanga anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara zaidi ya pointi 6 kutokea kwa mshindi wa pili, na hivyo basi Yanga anasema ya kwamba atajihakikishia anaendelea na mwenendo mzuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka anabeba ubingwa wa Ligi Kuu msimu wa 2022 2023. Yanga wameweza kumaliza mwaka 2022 kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ebana, Haji Sunday Manara anasema ya kwamba ubingwa msimu huu unaenda Jangwani tena. Vipi maoni yako kutokana na kitu ambacho Haji Manara amekwenda kukisema kuhusiana na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.